Wanangu, lieni kwanza na baba yenu, mulie kwanza na kaka yenu Simba awa Fumbwe Mandela. Respect. Simba wanangu is a small book. Wala nilimthamini kwa kila jambo, mwenzangu hakujali vitabu burudi, nilijishusha lakini hakunithamini. Nilimthamini kwa kila jambo, mwenzangu hakujali vitabu. Bana, kamera iwe hapa basi. Simba, Simba, Diamond, Vote for Simba, Vote for Simba. Sikiliza kulia. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu. Ngoja kwanza. Yes. Sasa nitishe Marekani mdogo wangu. Hii modo inabana sana. Simba. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu akujali vitabu kurudi. Nilijishusha. Nilimthamini kwa kila jambo mwenzangu akujali vitabu kurudi. Nilijishusha lakini hakunithamini. Rasi wa kibamba usitukane mamba kama haujavuka mto. Diamond, ukipewa kilema unapewa na mwendo. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo. Chibo kama chibo. Mungu akikupa kilema. Ngoja nihamie Marekani kwanza. Mungu akikupa kilema kukoseshi. Nimesema njooni. Krish. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo garabi.
Wa kijana huyu hapa, his role model.
Jamani, habari za usiku. Wakubwa zangu shikamoni, wadogo za wenzangu mambo vipi? Mimi sina maneno mengi, lakini kumtakia heri mtoto wa msanii mwenzangu Krish, kwa sababu wote tumemuona tangia anaanza kukua mpaka kufika hapa, na jambo la kulea sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Lakini kwa pamoja tunaona kiasi gani mama yake ana upendo wa dhati kwa mwanaye na anahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anampa malezi bora, lakini pia kuhakikisha kwamba mwanaye anamjengea future ambayo kesho na kesho kutwa na yeye akawe na maisha mazuri. Na katika kufika hatua hii mimi nimpongeze sana, na mimi nakuombea sana kesho na kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu akupe baraka, akufungulie maisha au bwana uwe star kweli kweli zaidi ya tele kwa mamako kuliko hata sisi wote. Na naamini kila kitu kinawezekana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akupe baraka, upate maendeleo zaidi, ovi bwana upate riziki zaidi, uwasaidie watu mbalimbali kama anavyofanya mama yako na watu mbalimbali. Mimi kwangu kwa siku ya leo ni hilo, na sijui kama na lingine. Na kwa tumwambia pia nikifika hapa pia tutakiwa tufanye na zawadi. Sasa kwa zawadi mimi nikisema ni vizuri yeye mtoto mwenyewe akasema zawadi gani labda inamfaa, kwa sababu yeye anajua vitu gani anavipenda. Unaweza kumletea kitu ambacho labda yeye hajakipenda, lakini akizungumza basi inshallah tufanye heri.
Kiukweli sijaelewa swali.
Nimeambiwa nikifika, unapokuja katika shughuli kama hii lazima ulete zawadi, kwa sababu hatua uliyoifanya ni kubwa na umetuonesha ni kiasi gani kwamba wewe ni mtoto bora, na tunapokuja sisi kama wajomba zako basi tusiondoke hapa bila kukutia moyo wa kwamba endelea kufanya vitu vizuri. Wewe ungependa zawadi gani kutoka kwa mjomba wako mimi Diamond?
Kwangu mimi zawadi nzuri ni kwa ndugu zangu waliokuja leo, wakupongeze mkono.
Asante sana. Jamani, wote mtaona kiasi gani huyu mtoto amelelewa akaleleka. Kwa huko mtaani kwetu mtu akishakwambia sasa hivi anataka sijui game, sijui unaelewa. Lakini yeye ana hekima, ana busara na kuonesha kiasi gani mama yake amemlea kweli kweli. Krish, najua mimi nakupenda sana. And you my fan, na ndio maana kukiwa na shughuli lazima nije. Hata niwe na shughuli gani, niwe na kazi gani, lazima niache nije nikuunge mkono. Haya.
Ambaye nilikuwa nataka kumwita ni rafiki yangu Angel, Rihan, Faisal, Ismail, Mahad, Rahim, Ayman, Eddie. Yeah.
Sasa Diamond hao wamewataja kwa niaba ya wageni waalikwa wote waje wakushike mkono, sawa sawa, eh? Na hiyo ndio zawadi pekee ambayo wanahitaji. Tafadhali naomba waite tena.
Ayman, Angel, Faisal, Ismail, Rihan, Terry, Eddie, and yeah.
Haya, njooni mliotajwa mumshike mkono Diamond Platnumz. Yes, na mpate picha pamoja pia. Yes. Anatimiza sehemu ya ndoto ya marafiki zake. Yeah. Usiondoke. Usiondoke. Yeah. Usiondoke. Yeah. Auje.
Ukudekeza kama mtoto, furaha furahia, nafageuka moto, machozi ulia, mama mwingine unaweza kama Dangote, vijana wasanii, naweza penda mtu yoyote, penzi sio somo, somo kwa kitabu, penzi lafanya
Mama. Yeah. Yes, haya. Mjipange. Mjipange, wengine sogeni upande ule kule. Wengine sogeni upande ule kule.
limeleta kwa mwanangu vita,
Haya. Pata picha. Pata picha. Okay. Safi kabisa. Na wakati hiyo picha inapatikana, Diamond najua ndio zawadi ambayo ameiomba Krish, lakini wewe kama mjomba sasa una kipi cha kumpatia mjomba wako? Karibu.
Kwa kuwa ameomba hilo na mimi nimelitimiza, labda vingine vya ziada tu vidogo au vibaya. Lakini naamini ni kubwa na yeye amelipenda sana.
Vya ziada. Jamani, dorari hizo hapo kadhaa, mpigeni makofi mengi Diamond Platnumz. Makofi mengi.
Jacqueline Wolper akiwa na mpenzi wake Rich Mitindo. Rich, mambo vipi?
Oh, all is good.
Poa kabisa. Unapendeza sana ndugu yangu.
Asante.
Jackie, mambo?
Safi ma.
Unapendeza.
Asante.
Ili vazi limetoka dukani kwetu, sio?
Yeah, House of Styles.
Okay. Rich naye amehusika kwenye kuchagulia vazi usiku wa leo.
We.
Sika, yeah.
Na wewe pia umehusika kwake pia kwenye kumchagulia vazi.
Lazima, lazima, yeah.
Okay. Okay. Anyways, leo ni siku ya dada yetu Irene Uwoya na wewe ni mmoja watu ambao umealikwa. Anything to say kwa Irene Uwoya?
Namtakia malezi bora kwa mtoto wake, lakini pia Mungu amkuze mwanae vizuri. Unajua ukishakuwa na mtoto vitu kama hivi, akili yako yote nini inakuwa kwa mtoto. Kwa hiyo kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia na waendelee ampe umri mrefu na masomo yake, yeah.
Wewe ni mama pia, na kwa kile ambacho tunaona kwa Irene Uwoya kuna baadhi ya watu ambao wanampangia jinsi ya kumlea mtoto wake, wanasema kuwa anamlea vibaya kwenye hairstyle na jinsi ambavyo mtoto alivyo.
Yaani wakishaingia leba ndo watajua kama wanatakiwa kumpangia mtu mtoto wake au hawatakiwi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hao ni wanafanya hivyo kwa ajili tu hawaelewi yani.
Okay.
Lakini wangekuwa wanaelewa wasingempangia mtu mtoto wake.
Okay.
Wamwache tu jamani, amlee mtoto wake anavyotaka yeye.
Okay.
That's it. Yeah.
Ukiona mtu anakupangia jinsi ya kumlea mtoto wako, wewe kama wewe, reaction yako ni ipi kwa huyo mtu?
Kama namjua namfuata namfumua tu.
Okay. Niliona ulimchimba mkwara mzito, nani mchekeshaji mkali wenu?
Yaani mimi sitaki stori za kunifundisha. Unanifundisha vipi? Kwani ulinifundisha kuanzia mwanzo mpaka napata mtoto? No.
Okay. Okay.
Yeah. Wewe ni chambe kama haunijui.
Watu wamekuwa
Yaani sikujui lakini kama nakujua.
okay. Wasiingilie kabisa kwa mtoto.
Wasiingilie kabisa. Hey! Thank you.
Karibu mama, you look good.
Thank you baby. Thank you.
Wewe Jackie kama Jackie, mambo mzima?
Poa, mambo. Yes, mzima.
Aisee, mmependeza sana.
Thank you so much.
Sasa mbona mmekuja wenyewe wakati kuna mwaliko wa mtoto pia niliambiwa atakuwa hapa.
Mtoto, sasa mtoto sasa hivi si usiku. Mtoto sasa hivi usiku atakujaje?
Sawa, kwa mara ya kwanza toka mlipopata mtoto leo ndo mmetoka. Kwanza mnamwambia nini Irene Uwoya kwenye shughuli ya mwanae leo?
Yeah, kwa sababu tunajua umuhimu wa mtoto na ndio maana tumeweza hata kutoka kwa ajili ya mtoto wa mwenzetu. Yes.
Sawa, na mnamwambiaje Krish?
Krishi tunampenda, tunamtakia ukuzi mwema, masomo mema. Yeah.
Kwenye issue ya ujauzito pia Wolper ulifanya siri sana na watu wakawa wanatamani kwa nini uliamua kufanya siri?
Kwa mimi na presi na kuna issue pia inakuja ya P, kwa hiyo tutaongea hivyo vitu. Kwa ajili tumekuja kwa ajili ya mtoto wa mwenzetu, basi tusije tukaharibu. Kwa kuwa press ni Jumatano na contact za watu wote najua mlionizunguka hapa ninazo, basi tutafanya press maswali yote ya mimba, ya uzazi na kila kitu tutafanya hiyo kwenye press Jumatano.
Utatujibu na kufunga ndoa na Rich.
Kila kitu, yani ni press rasmi, kila kitu tutafanya.
Sawa, Jackie, tuliona uliweza kutupostia ua jeusi.
Watu wanasali.
Ulikuwa unamaanisha nini ile?
Niliona yule mama aliyeuliwa na watoto wake wawili. Yaani kiukweli hicho kitu kilinitouch sana mpaka nikalia. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeandika vitu vingi, afu baadaye tena nikaposti ua jeusi. Nilikuwa na maana tu ya maumivu ya mtu mama na watoto wake. Unajua sasa hivi swala la nani la mambo ya mtoto, yani kwa kuwa nalijua kwa hiyo linakuwa linanitouch zaidi. Ni maumivu tu yali ya.
Toka hujapata mtoto na sasa hivi umepata mtoto, kipindi gani unahisi una enjoy sana?
Acha tu. Nimekuja kwa pacha wangu Irene Uwoya. Krish, mtoto wangu napenda sana. Imagine ni mwezi wa 3 kama sio wa 4, niko na Lea anyonyesha, lakini nimekuja just because of her. Ninavyoongea hapa mtoto wangu yuko around hapa, akisema nye, naenda namnyonyesha narudi. Nimeshaenda 2 times kwa ajili yake. Hayo ni mapenzi ya dhati na ndo tunatakiwa tupendane kwa namna hii. Lakini pia msione nimewavalia miwani. Nimemaliza kufanya makeup na kuvaa kila kitu, ile nanyonyesha tukaona makope kalia, nikatoa makope, ikabidi nivae miwani, you know? Nawapenda sana sana. Krish, mpenzi wangu, mtoto wangu, unajua auntie anakupenda eh? Yes, so nimekuja kwa ajili yako Najua you are genius. Yes. So, Krish kanambia yes I am. Najua you are genius.
Yes, I know.
I love him so much. Jamani, wapenzi wangu wote mlokuja hapa mmekuja kwa ajili ya Irene, ni kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wake. Zamani ningesema hata kama nina issue nisingekuja, lakini unapokuja kwenye issue ya mtoto wa mtu, yule mama ana feel, yani ana, kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ana feel yale mapenzi ya kwamba umekuja kwa ajili ya mtoto wake. So nimekuja kwa mapenzi na kwa moyo mmoja. Nawapenda sana wageni wote, naamini mmekuja kwa ajili ya pacha wangu, kwa ajili ya mapenzi, sio kwamba hamna vitu vya kufanya, lakini mna vitu vya kufanya vingi, na ndio maana mmekuja kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo wote tuliokuwa hapa ni family. So sina mengi, tutatoa zawadi kidogo tu, tutamfinyia mtoto hapa, kwa sababu kwenye shule ya mtoto nafikiri yale mambo ya ku chap chap chop chop sio mazuri. Tutachop kwenye harusi, kwenye nini, lakini tutachop tulichojaliwa mimi na Baba P.
Jamani, yani toka Wolper awe mama jamani, haya ndo maongezi yake siku hizi. Mpigeni makofi tafadhali.
Acha tu.
Feeling ikoje?
Oh, haielezeki, but namshukuru Mungu sana.
Hela umelipa makeup za bure kwa Lucy D, makeup nyingi sana, bei nyingi. Zunguka pale, zunguka kama vile unafunga ndoa za Kihindi. Zunguka kwa Diamond meza ile, zunguka pale. Twende, zunguka usoge. Sio lazima fursa uifuate, fursa nyingine ifuate wewe. Nenda pale kwa Diamond, nenda pale kwa Diamond. Nenda pale Superwoman, We. Mimi naenda. We. Superwoman. Ah, Superwoman. Superwoman. Kwa tajiri, kwa tajiri, kwa tajiri. Kwa tajiri, kwa tajiri. Twende kwa tajiri, twende kwa tajiri, twende kwa tajiri wewe. Unacheza na Diamond wewe. Unachezaje kwa mfano wewe? Unachezaje na tajiri wewe kwa mfano? Hii ndo habari kamili. Studio, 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 studio. Nimesemaje? Kuna wakati wengine sio fursa zikufate, unategemea. Ifate fursa. Ifate so, gigi nini? Dola 100 gigi. You know dola 100? Dola 100 gigi. No, miezi 6 kitulia bado kifungo kinakuruhusu, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kama una njaa gigi, kama wigi alijabado vizuri, mwambie bosi.
Na nimeshoot mpya is coming by Diamond and Kenny. You know, piga kelele ninyi mna kichaa. Piga kelele kwanza eh? Nimefungia basi piga kelele jamani, piga kelele. Hivyo ongea
Okay, huyo ni Gigy Money. Makofi mengi sana kwa Diamond Platinum. Makofi mengi sana kwa Simba. Nikisema this is
na wewe unaongea kama kula kibuyu uelewe, unaongea trend trend, sijui trend sijui wa uelewe. Ni Hawa international sio Baba Levo. Sikiliza nikwambie.
Okay. Anaitwa Gigo.
Diamond ni Diamond ni
Simba ni Simba tu wewe, usishindane. Hamna swala la shindana na Simba. You know, calm down, calm down, calm down. Najua Gigi ndio kesho ndo trend yako. Okay, makofi mengi sana kwa Diamond Platinum. Kwa wale ambao mnakubali Simba, kijana mchapakazi, kijana ambaye ana focus, kijana ambaye pia anawapa sharp house vijana wengi. Asante sana kwa Simba, tajiri kama tajiri, boss kama boss kutoka Wasafi FM. Okay boss, respect sana kwako. Makofi mengi sana kwa boss. Usishindane na mwenye hela wewe. Wewe unataka studio, tulia, tulia, tulia studio. Usishindane na mwenye hela wewe. Kuna hela mbili ya kulisi lako akifa na kuna hela kutafuta mwenyewe. Piga makofi mengi kwa Diamond Platinums wewe. Baba zetu sisi hawafi wanapata rufaa. Anaugua kisukari leo, mwisho wa siku anapona. Aponi, anapona. Usika Sajenti no. Mzee Sajenti anaugua kisukari, mwisho wa siku anasema no, siendi huko. Bado naitaka bongo flavor. Bado naitaka wa, you know wa. Makofi mengi sana.